Kwa kipindi ambacho wewe ulikuwa upo kwenye game, ulikuwa unapigana uzito ambao wanapigana sasa hivi Mwakinyo. Kwa upande wenu, kwa miaka yenu ilikuwaje haswa? Rekodi zenu zilikuwaje, au ilikuwa kwa bondia ili kupanda daraja ilikuwa inakuwaje? Kwa maana kwa kulingana maelezo yako ni kwamba utaratibu kidogo upo tofauti na wewe umeshindwa kuuelewa wanapandaje kwenye hizi rekodi. Kwa wakati wenu ilikuwaje na kulinganisha na sasa hivi?
Kwa wakati wetu kweli ilikuwa ni kama hivyo, ukimpiga bondia namba 3 unakuwa wewe ndo namba 3. Piga bondia namba 1, umpiga bondia namba 1 katika dunia, wewe ndo unakuwa namba 1. Au umempiga bondia namba 40, wewe unakuwa namba una hivyo. Lakini sasa kwa yeye sijajua ni kigezo gani kimechukuliwa mpaka kuwa namba 1, sijajua.
Kwa hivyo kitaalamu, kwenye hili pambano la Mwakinyo kwamba anapigana na bondia ambaye yeye tayari amemzidi renki, hii kitaalamu haiko sawa.
Hiyo iko sawa, iko sawa, na hawezi kupanda rekodi, anashuka. Kwa mfano yeye akishacheza na bondia yule namba, yani yeye kamzidi, ni kama anajishushia hadhi. Yaani hawezi kucheza na bondia, anacheza na bondia ambaye yuko namba ile kweli, unampiga na unakuwa wewe na au unapanda juu kiwango, ndio inavyokuwa. Lakini sasa sijajua kwa sababu pale kwanza kuna Rais Mlundwa anajua mambo kama labda kumuuliza Mlundwa ndo anajua sana mambo haya, sababu yeye ni ashasobea mambo haya na ni ashakuwa nani, ndo yeye alianzisha mchezo huu wa boxing, ngumi za kulipwa katika Tanzania, Mlundwa. Kwa hiyo tunaamini Mlundwa akisema, kama akisema sawa, lakini sio kusema watu tu from nowhere, mtu anajisemea kwamba fulani amepanda, amekuwa namba 1. Hiyo ni kama nani anadanganya watu, anadanganya wananchi, anadanganya wapenzi wa mchezo wa ngumi.
Zungumziaje hili swala la Mwakinyo kupanda renki za box record duniani na kwa sasa hivi akiwa anashikilia nafasi ya 11 kwa mabondia duniani kwa uzito wa super welterweight?
Kwangu hilo ni heri, lakini sijajua kwamba kapanda kivipi, lakini kwangu hilo ni heri kama kapanda, tunashukuru. Na aliocheza, unajua unapanda kulingana na mchezaji uliocheza naye, kwanza ana hadhi gani, ana uwezo gani katika dunia hii au katika Afrika hii, ndio tunajua hivyo. Lakini sasa sijui kapanda kivipi, hiyo sijajua, kwa sababu mimi sio promoter au sio rais wa boxing, naona bwana, ila najua mtu anapanda kulingana na uwezo, yani kupigana na boxer yule ambaye yuko kwenye ngazi kubwa au ngazi hiyo namba 1. Kama ni namba 1 Afrika, basi unacheza na bondia namba 1, unamtoa, ndio unaingia wewe kuwa namba 1, ndio unavyojua hivyo. Au unampiga mtu namba 1 wa dunia, ukampiga namba 1 na wewe unakuwa namba 1 dunia, kwa sababu kuna dunia kuna mpaka na 100 katika wachezaji, katika weight, kila weight, katika weight yake kuna wachezaji karibu 100 wanapigania hiyo. Namba hizo wanazipigania. Kuna namba 1, kuna namba 2, namba 3 mpaka namba 100. Ndio maana unakuta mtu anambia namba 30, namba 29, ndio inavyokuwa. Lakini sijui kapanda kivipi, mimi sijajua kapanda kivipi. Unaona, kwa sababu wachezaji wanaocheza nao kidogo naona kama si vile sana. Si yani kuonekana kama ni namba 1 amepigana mchezaji namba 1 naye akaja kuwa namba 1 au akaja kuwa namba 2. Sijaona akapigana na mtu ambaye yule yuko kamera.
Kwa kuangalia vijana wengi ambao wamekuwa wakijikita kwenye huu mchezo, wamekuwa wakiwekeana mabifu nje ya mchezo. Sijui kwa wakati wenu ilikuwaje, utatueleza mengi kuhusu hili. Na hata hivyo umepigana ngumi za kulipwa, unazungumziaje ngumi za kulipwa ambazo ulikuwa ukishiriki wewe na sasa hivi? Tofauti iko wapi? Nini kimeboreshwa? Nini hakiko sawa? Wewe utatueleza mengi kuhusu hili.
Hilo nashukuru kusema kweli. Unajua kwa kusema kweli vijana wengi Umekimbilia kucheza professional, na professional ni mchezo wa mwisho duniani katika boxing. Kwa ngumi za kulipwa ni mchezo wa mwisho. Ambao yani ukishacheza amateur, umeshacheza All African Game, umecheza Commonwealth, umecheza Olympic au umecheza mashindano ya dunia ya amateur. Yani hapo ndo unahakikisha kama wewe unaweza kucheza professional sasa. Lakini hapa vijana wengi hawajui boxing. Boxing ina nini nyingi, lazima kwanza uwe umecheza professional, umecheza amateur, umecheza All African Game kwanza, wala umecheza East Central. Mimi East Central nimechukua karibu mara tatu hapa, nimechukua Tanzania, nimechukua Namibia, nimechukua Uganda. Unaona bwana, wewe ni gold. Kwa hiyo yani unaposema wewe ni professional, lazima kwanza uwe umecheza amateur, umecheza, unaelewa kwanza, unaelewa panchi, ukipigwa panchi ya kichwa inauma vipi. Sio unasema sema tu mimi si cha nini, si wanasema ita cha professional. Professional si mchezo. Professional ni mtu ambaye yani kuna watu mpaka wali hatari. Yani ukiitwa jina hiyo, kuna watu mpaka walitwa maprofesa katika boxing, profesa mtu. Unaona? Kwa ajili ya boxing. Kwa sababu anajua jinsi gani ya kumuingia mchezaji, ya kumuingia boxer katika mwili wake, maungo yake yale, kumchambua kama karanga. Sio unapiga piga ngumi ngumi zako za nani, unavuna siku. Cheza ngumi za akili, hata watu wenyewe wanapenda, wanasema yes, huyu mtoto anapenda. Unaona bwana, huyu mtoto anacheza ngumi. Anacheza ngumi za akili, anafurahisha watu. Na kwa hiyo nyingine ya kusema kwamba kucheza na Mtanzania kwa Mtanzania, hiyo ipo. Kwa mfano mimi alikuja Cheka nyumbani, mimi nilikuwa simjui Cheka kipindi hicho yake. Kipindi hicho nilikuwa simjui. Mimi na hivi Cheka ni nani, Cheka ni upi? Nilikuwa ndo msikia ndo anapanda. Na kweli Cheka akaja nyumbani kwangu. Wallahi, na hata leo ukimuuliza Cheka bwana, ulikwenda kwa Matumla ukamwomba kucheza naye? Alikuja kwangu akaniomba nataka kucheza na mimi. Nikamwambiaje? Bwana, akitokea promoter, kwa sababu hizi ngumi ni professional, hizi ngumi ni za ngumi za kulipwa. Kwa hiyo akitokea promoter ambaye anaweza kuandaa pambano hili, tunacheza. Na kweli alitokea promoter. Alitokea promoter miaka hiyo ya nilicheza naye miaka 90 na ngapi tu. Akatokea promoter, tukaandaa pambano likafanyika kitu kama Diamond Jubilee, unaona Diamond au Diamond Jubilee au nani hapo. Nikampiga kwa raundi ya 5 kwa technical knockout, nimpasua jicho. Hiyo raundi ya mara kwanza, mara pili akacheza akanishinda. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio ilivyo, yani mtu akiomba pambano usinani, sema akitokea promoter tunacheza. Wewe usiseme kwamba kwanza unakuwa shababi kweli kweli, ni boxer unayeaminika hata na wapenzi. Unaona bwana, wapenzi wanaamini kwamba wewe ni boxer, na boxer umeingia ngumi za kulipwa, unataka yani wakuone, wapenzi wako wakuone. Usipoteze upenzi kwa watu wanataka kitu wakonge nyoyo zao, wewe unakataa, inakuwa haipendezi. Inatakiwa kwa mfano kama huyu Kiduku anamuomba, ni sawa, ndio boxing, ndio mchezo. Si mchezo wa boxing, ni mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi ukiupenda basi lazima upende mwenye, upende kweli. Ucheze na watu wale ambao nao wanaibukia, waone watu waone kama kweli wewe ni kiboko. Unaona bwana? Hiyo ndio inatakiwa hivyo. Hiyo, lakini kusema kwamba mimi siwezi kucheza na Mtanzania acheza nje, hiyo kwanza ni ndio inapendeza. Hata wakina Muhammad Ali, wakina Tyson wamecheza ndani kwa ndani na mabondia wenzao wa nani wa Marekani. Unaona bwana? Au Lennox Lewis anacheza, anaweza akacheza na bondia wa Uingereza pa. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo aliposema acheze na bondia, mimi ningependa kwa sababu mimi nishamfundisha, namuelewa, ni bondia mzuri na waamini, na watu wengi wananiuliza bwana, Mwakinyo akicheza na Kiduku, mimi nawaambia kabisa bwana, Mwakinyo ana akili. Sasa sijui yeye anachoogopa ni nini. Lakini naambia Mwakinyo ana akili, Mwakinyo ni boxer ambaye namuona yuko talent, ni mjanja, lakini ndio hivyo sasa sielewi kwa nini hataki kucheza naye. Labda ana mipango yake, lakini Mwakinyo ni mzuri. Hata akicheza na nani na huyu Kiduku itakuwa tafu, mchezo itakuwa mzuri, itakuwa tafu. Sasa hii ni kwamba angekubali tu awakonge nyoyo wa wapenzi wa mchezo wa ngumi. Watu wengi wanasubiri hiyo pambano, kwa mfano. Watu wengi wanalipenda hilo pambano lifanyike. Mimi ningeomba kama Mwakinyo ni boxer ambaye nilimtrain mimi, nilimfundisha, naweza, anaelewa, anaweza, anaelewa na ni boxer mzuri, basi aamue kucheza naye tu bila shaka lolote, lakini asiseme kwamba mimi sijui siwezi kucheza katika na Mtanzania. Hapana, hiyo hamna. Hiyo professional, ukishaamua kucheza professional unacheza na mtu yoyote popote pale unacheza, liandaliwe pambano popote pale. Kwa sababu ni wapenzi wanakonga nyoyo zao. Wapenzi wanachotaka ndio hicho wanachotaka. Kwa mfano wapenzi wa sasa hivi wanataka acheze na Kiduku. Hata mimi mwenyewe nasema kweli, akicheza na Kiduku, hata mchezo wa ngumi hapa Tanzania yani watu watafurahi, utaamsha hisia za watu. Watu wengi watapenda kwanza siku hiyo wakisikia Kiduku na Mwakinyo. Hata mimi ninapenda acheze Kiduku na Mwakinyo. Kama ingekuwa ni tofauti sana, si tofauti sana. Kwa sababu kwanza mwa Kiduku ile weight naona kama anaipandia kidogo kidogo, si tough sana. Kiduku mwenyewe akasema anaweza kushuka. Akaja mpaka 72. Anaweza kushuka. Sasa mimi mbona nilikuwa napanda mpaka 76, 75. Inategemea na boxer. Unajua boxer ambaye ni yule anayependwa. Kwanza wakonge nyoyo wapenzi wa mchezo wa ngumi. Kwanza ndio yani ndio ataamsha ile hata wapenzi watampenda, watapenda yani, watamwamini kwamba yeye ni boxer mzuri katika namba 1 katika Afrika au katika Tanzania, watajua ndio kitu kama hicho. Lakini sasa yeye anapokataa ndio ile nani watu wanajiuliza kwa nini? Kwa nini watu washaona akicheza na watu wa nje sana. Sasa watu wengi, hata mimi wananiuliza watu wengi. Sasa mimi naambia sijui mwenyewe maamuzi yake, lakini sisi tulikuwa tunacheza na Watanzania, nacheza nao, nimecheza na huyu nani, nimecheza Mabesi, nimecheza na huyu nani Mara Joseph Mara Cheka, nimecheza naye, nimecheza na Maugo, nimecheza Kasoro nani Kaseba sijacheza naye. Kaseba amekuja mwisho mwisho, wakati mimi ndo na staff. Mimi ndo naacha. Nilikuwa nangoja kwa sababu mgongo unanisumbua, ngoja nipumzike. Maana sije kati ya dosari kabisa nikaza watu wakafanya ndo pitio yani. Maana wengi walikuwa wanataka. Kipindi nacheza mimi nao walikuwa kama Mwakinyo na Volani, wengi walikuwa wanamtaka. Lakini mimi nilicheza nao. Wengine wanamaliza, wengine nao wanajaribu kutoa show nzuri. Basi tukunga nyoyo za wapenzi.